Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, napenda kuendelea kutoa shukurani zangu nyingi sana katika magrupu mnaonisikiliza katika vipindi vyetu mbalimbali, tukiwa tuko katika kisa kiadhimu kabisa, safari ya Mtume kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis, ikiwa leo tutaondokea katika awamu ya sita. Naamini kwamba mnanisikiliza, na leo tutaondokea katika dakika zetu 10 hizi 11 kuelezea huyu kijana ambaye kwamba historia yake ni ndefu, ambao kwamba Mtume ameielezea hadithi hii. Endelea kusikiliza ili wamalize mwisho wa kisa hichi. Basi kijana yule fa akhadha hajaran, akachukua jiwe kubwa, faqala, akasema, jiwe dogo si kubwa, Allahumma in kana amru rahibu ahabbu ilayka min amri sahira faqtul hadhihi daba hatta yamdhi nnas. E Mwenyezi Mungu, kama jambo la huyu rahibu analolielekeza ndio la haki na ndio lenye kupendeza kwako, ni bora lenye kupendeza kwako kuliko jambo la mchawi, basi Mwenyezi Mungu muue kwa jiwe hili dogo mnyama huyo, ili watu wapate kupita njia hii. Na kama jambo la mchawi ndio bora, basi Mwenyezi Mungu usimuue huyu. Basi faqatalaha, akalitupa lile jiwe, faramaha, likamtupa lile jiwe dogo, faqatalaha, kweli kumgusa lile jiwe nyoka ule mkubwa akafa. Wamadha nnasu, sasa watu wakapita. Faata rahibu faakhbarahu, akenda kwa rahibu akampa habari. Faqala lahu rahibu, rahibu sasa akamwambia, ya bunayya anta alyawma afdalu minni, wewe leo umekuwa bora kuliko mimi, yani wewe umenishinda leo kuliko mimi. Waqad balagha min amrika ma ara, imefikilia jambo lako lipofikia. Innaka satubtali, lakini wewe utaonjwa. Katika hali hii utapata mitihani mbalimbali mwanangu, watakuonja watu. Wa in ibtulitu fala tadul alayya, lakini utakapoonjwa usije ukanitaja mie kwamba nakuelekeza, usinitaje kabisa. Wa kana alghulamu yubri'u al-akmaha wal-abrasa, kijana huyu alikuwa akiponyesha watu wenye mbalanga na watu wenye ukoma. Mtu akenda na maradhi ya mbalanga na ukoma, basi akitaka dawa kwake akipona. Wayudawi nnasu min sairi aladwai, na akiwaponyesha watu katika baki za dawa nyingi sana. Ilikuwa watu wakipata shida basi wakipona. Fasamia jalisi almalik, akasikia mtu mwenye kukaa na mfalme karibu na mfalme. Fasamia jalisi almaliki, akasikia yule mwenye kukaa na mfalme. Wakana qad umia, alikuwa ni kipofu huyo mwenye kukaa na mfalme. Faatahu bihidayatin kathira, akenda na mtoto wake na zawadi nyingi sana. Faqala, akasema, hiya laka in anta shafaitani, hizi zawadi zote nilizokuja nazo hizi zitakuwa ni zako kama wewe utamponesha kijana wangu huyo. Faqala, huyu kijana akasema, inni la ashfi ahadun innama yashfi Allah, mimi siwezi kumponyesha yoyote, anayeponyesha mtu ni Mwenyezi Mungu. Mimi siponeshi mtu, naagiza tu maagizo ya Mwenyezi Mungu aliyotaka nikayatenda, Mungu ndiye anayeponesha. Fa in amantu billahi da'awtu Allah fashafaka, kama utamwamini Mwenyezi Mungu nitakuombea dua wewe na utapona kwa dua hii. Kama utaamini Mwenyezi Mungu, hakuna uchawi, umwamini Mwenyezi Mungu tu, basi wewe utapona. Faamana billahi, yule bwana akaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kukaa na mfalme akamwamini. Fashafahu Allah, kweli Mwenyezi Mungu akamponyesha. Faata almalika, akenda kwa mfalme. Fajalasa ilaihi kama kana yajlis, akenda akakaa na mfalme kama alivyokuwa anakaa mwanzo, wakakaa pamoja. Faqala lahu almaliku, mfalme akamwambia, man radda alayka basaruka, ulikuwa kipofu, nani kakurudishia macho yako? Mbona una macho unaona? Huyo bwana akamwambia, Rabbi, Mwenyezi Mungu ndiye alioniponesha macho yangu.
Mfalme kusikia kwamba Mwenyezi Mungu kaniponyesha macho yangu, akamuuliza sasa, akamwambia awalaka rabbi ghairi, una bwana mwingine asiokuwa mimi? Bwana huyu ikapasa amwambie, akamwambia naam, ndiyo, rabbi wa rabbuka Allah, bwana wangu na bwana wako ni Mwenyezi Mungu. Ala, kumbe umefikiria hivyo hivi sasa. Fa akhadhahu, sasa mfalme akamchukua bwana huyu, falam yazali yuadhibuhu hatta dalla ala alghulam, hakuacha kumwadhibu, kumpa mateso chungu nzima, hili na hili, akimbadilishia moja kwa moja mpaka sasa matungu yakawa ni makubwa. Akamfahamisha kijana aliyemfahamisha hivyo. Fajia bilghulam, akaja kwa kijana huyu mfalme. Faqala lahu almalik, akamwambia mfalme, aya bunayya, ewe mtoto wangu, qad balagha min sihrika ma tabra'u bihi al-akmaha wal absar, umefikiria uchawi wako kiasi ya kuponesha wenye babalanga na wenye ukoma. Mwanangu, kumbe amekufundisha vizuri mchawi, mpaka sasa umekuwa hivyo, unaponyesha mpaka watu wa vipofu wenye balanga na kila kitu. Watafalu watafalu, unatenda vitu kadhaa kadhaa. Ama kweli nimeshapata mtu mzuri, hata mchawi akifa leo mimi sina matatizo. Kijana sasa alikuwa akija kwa mchawi, lakini akipita kwa ule rahibu, maneno mengi aliyochukua ni kwa ule rahibu ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kwamba mchawi sio anayesaidia, anayesaidia Mungu. Faqala, kijana huyo akasema, amwambia inni la ashfi ahadun, bwana mfalme, mimi siponeshi yowote, innama yashfi Allah, Mwenyezi Mungu ndiye anayeponesha mtukufu. Fa akhadhahu, bwana huyo akamchukua. Falam yazali yuadhibuhu, hakuacha kumwadhibu hata dalla ala rahib, mpaka akamfahamisha rahibu alipo. Kamchukua mpa adhabu hivi na hivi, wewe unasema hivyo, mimi siboje, Mungu ndo namwamini. Basi akaadhibiwa, na huku rahibu kamwambia usimtaje, lakini akaadhibiwa, adhabu zimezidi, ikabidi rahibu amtaje. Fajia birahibu, sasa baada ya kutajwa rahibu, mfalme akaamrishwa kaletwa kwa rahibu. Faqila, alipofika kwa rahibu, mfalme akamwambia irji an dinik, rudi katika dini yako rahibu, kwa usalama wako. Rahibu faaba, asema akakataa, siwezi kurudi katika dini ambayo kwamba si haki. Huwezi kurudi, unakataa. Basi fadaa bilminshar, mfalme akadai kuletewa na nino hii minshar, akaletea hii msumeno. Fawadaa alminshar fi mafraqatihi, ikaweka ule msumeno fi mafraqati rasihi, katika katikati ya kichwa chake. Fashaqahu bihi hatta waqa shiq, basi akaika katikati ya kichwa, ikawa ule msumeno sasa unakereza mpaka ukatuka ule msumeno kuingia katika kichwa. Thumma jia yajlisu bilmaliki, kisha akaja huku kwa mfalme. Faqila lahu, akamwambia irji an dinika, rudi katika dini yako. Faaba, akakataa. Fawadaa alminshar, akaikiwa naye msumeno kama ile, fi mafraqati rasi, katika kichwa chake. Fashaqahu bihi, ukakerezwa msumeno ule moja kwa moja, hata waqa shiqahu, mpaka akaanguka pande mbili. Yule wa kwanza akaanguka pande mbili na huyu wa pili kaanguka pande mbili. Thumma jia bilghulam, kisha akamjia huyu kijana ambaye kwamba ndio alikuja fundishwa uchawi pale, ikawa hakuamini uchawi, ikamfuata rahibu. Faqila lahu, akamwambia irji an dinika, kijana rudi katika dini yako kwa usalama wako. Kijana akakataa, akamwambia hata akhera ni bora kuliko dunia, nitarudi katika hii dunia, halafu majuto ya akhera siyawezi, na siku zote akhera ni yenye kubaki. Fadafaahu ila nafari min ashabi, sasa mfalme akamchukua huyu kwenda naye katika kundi katika watu wake, katika makundi ya mfalme. Faqala, alipofika akamwambia idhhabu bihi ila jabalin kadha wa kadha, makundi yangu mchukueni huyu, nendeni katika jabali kadhaa kadhaa lililokuwa kubwa. Fasaadu bihi aljabal, mpandisheni katika jabali. Fa idha balaghtum dhurwa, atakapofika kileleni katika hii bahari, yani jabali juu kabisa huko, muulizeni atarudi katika dini hii. Fa in raja an dini, kama atarudi katika dini hakuna matatizo. Wa illa, na kama hakurudi, fa atrahuhu, basi mtupeni kutoka katika jabali hilo juu mpaka chini. Amri ya mfalme imetokea. Fadhahabu bihi, Akachukuliwa moja kwa moja, fasaidu bihi aljabal, akenda akapandishwa katika jabali. Faqala, akasema Allahumma ikfinihim bima shi'ta, Mwenyezi Mungu akasema huyu kijana, ikfinihim bima shi'ta, nitosheleze kwa kile unachokitaka Mwenyezi Mungu cha haki. Basi wakampandisha kwenye ile jabali, faraja bihim aljabal, walipofika katikati anapanda kule juu, basi likamung'unyuka lile jabali, fasaqatu, wakaanguka wote. Wajaa yamshi ila almaliki, akaja huyu kijana moja kwa moja akitembea kwa miguu yake mpaka kwa mfalme. Lile kundi lote lililompeleka limeanguka, waliojeruhiwa waliojeruhiwa, wamekufa wamekufa, yeye akaja ni mzima. Faqala lahu almalik, mfalme akasema, ma faala ashabika, umewafanya nini sahaba zako nilizokupeleka nao? Kijana akasema, kafanihimullahu, Mwenyezi Mungu amenitosheleza mimi akaniokoa, na wao sikuwajua walipoendelea, lakini kila mtu amepinduka kwa kaka yake, Mwenyezi Mungu amenitosheleza. Fadafa'ahu ila nafari min ashabi, mfalme kusikia hivyo akamchukua tena na kundi jingine katika sahaba zake. Faqala, akamwambia, idhhabu bihi, nendeni naye, faahmaluhu fi qarqar, mumchukue katika chombo cha bahari, watawassatuhu bihi albahar, halafu nendeni katikati ya bahar. Mkishafika katikati ya bahari ya mkondo mkubwa sana kiasi ambacho kwamba hawezi kupona mtu hata akijua kuogelea namna gani, muulizeni. Fa in rajaa an dini, akirudi katika dini khalas, hamna neno. Wa illa faqdhifuhu, na kama kakataa kurudi katika dini mtumbukizeni katika hiyo bahari, halafu nyie murudi. Fadhahabu bihi, wakamchukua safari na kwenda moja kwa moja, wanamchukua wakafika naye hapo katika bahari. Tega sikio usikilize nini kilichojiri hapo, ili uweze kunufaika na wewe na kisa hichi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.